Karibuni sana jamani, hizi ndo studio za El Olama FM.
Asante.
Asante sana.
Okay, ningependa labda mwanze kujitambulisha kwa majina ili Watanzania waweze kufahamu kwamba nyinyi ni akina nani.
Naitwa Mektilda Matias Omboyo.
Ifute kidogo hiyo mic hapo usikike vizuri.
Mektilda Matias Omboyo ni askari mhifadhi kutoka Mpanga Kipengere.
Okay.
Ndio.
Alright, naitwa Godfrey Filosofo Pino, ni askari mhifadhi, vile vile ni msaidizi wa afisa ujirani mwema.
Okay. Karibuni sana bana. Na by the way, siku ya tarehe 17 tutakuwa tuna jambo letu kwa Mpanga Kipengere bana.
Ndio.
Roja roja.
Na Watanzania wanawasikiliza sasa hivi wanafahamu kwamba jambo ni moja tu siku ya tarehe 17. Kwenye ule mmea wakamrudishe bana. Watu wanataka waje warudishe wapenzi wao. Nafahamu moja kati ya changamoto ambazo ziko sasa hivi kwenye mahusiano ni pamoja na watu kukimbiwa kimbiwa, mahusiano yao kutokuwa sawa, lakini hawafahamu kwamba kuna mmea unaitwa Kamrudishe na unapatikana kwenye hifadhi moja tu Tanzania ambayo ni Mpanga Kipengere bana. Sasa tarehe 17 tunakuja kukiwasha huko bana.
Karibuni sana.
Sisi tutakuja huko tarehe 17. Okay, karibuni sana, na tungependa pia kwanza kufahamu kuhusiana na suala zima la uhifadhi na ujirani mwema.
Kwa kuanza, uhifadhi na ujirani mwema ni lengo la serikali kwamba jamii inashiriki moja kwa moja katika uhifadhi.
Okay.
Ina maana kwamba ukiangalia kuanzia miaka ya 90 kurudi nyuma, jamii ilikuwa haishirikishwi kuhusu mambo ya uhifadhi.
Okay.
Kwa hiyo ilipelekea jamii kuwa kama na kisasi na mambo ya uhifadhi. Ukute kwamba labda mnyama akitoka hifadhini, akitoroka hifadhini, wananchi walikuwa na muua badala ya kutoa taarifa kwa wahifadhi ili tuweze kumrudisha.
Ndio. Okay. Okay.
Na ndio maana sasa serikali ikaamua wananchi washiriki moja kwa moja kwa ajili ya kushirikiana na wahifadhi kwa ajili ya kuhifadhi.
Okay.
Ndiyo. Na wanashirikije sasa? Wananchi wanashirikishwa kwa ajira, kupata ajira za muda mfupi na muda mrefu.
Ndio.
Pia wananchi wanashirikishwa kwa kupewa elimu ya uhifadhi ili washiriki moja kwa moja katika kuvitunza au kuzitunza hifadhi zetu.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Na ndio.
Swala la ujirani mwema ni ile hali ya kuwa na peace, kuwa na amani kati ya wahifadhi pamoja na kijiji. I mean, ile society ambayo inatuzungusha.
Okay.
Kwa sababu tunapozungumza kuhusu swala la ujirani mwema na uhifadhi, just tuchukulie tu picha laini pale nyumbani.
Ndio.
Wewe una ndugu yako au una jirani yako, unaishi naye vipi?
Yeah.
Je, una uwezo wa kumuomba chumvi au una uwezo wa kumuomba moto? Kama mnaombana, maana yake tafsiri yake inakuja kwamba mnaelewana. Vivyo hivyo hata katika huku kwetu upande wa hifadhi. Je, sisi na wahifadhi tunaingiliana vipi?
Ndio.
Tunatoa nafasi kwa ajili ya wao kufanya shughuli zingine ambazo pengine zingeleta ule uhusiano mzuri kati yetu. Sasa hapo ndo tunapopata hiyo picha nzima ya nini? Ya ujirani mwema. Pale ambapo sisi na wao tunashirikiana katika baadhi ya mambo kwa ajili ya kuhifadhi hifadhi zetu.
Okay. Kuna ile dhana ambayo pengine wananchi imejengeka kwamba askari wa hifadhi mara nyingi hawana ile pisi ambayo umeizungumzia wewe. Hili likoje labda kwenye hifadhi ya Mpanga Kipengere na wale majirani zenu?
Labda hiyo dhana inaweza ikawa imejengeka kwa watu kutokana na hali zao wao wenyewe, mindset zao washajijengea hivyo.
Ndio.
Unaona? Kama sister alivyosema hapa, miaka ya zamani ya 90 wananchi walikuwa hawashirikishwi katika masuala ya uhifadhi. Sasa hiyo ilipelekea wao kutuona sisi ni watu maadui, kwa sababu muda mwingi unakuta tuko polini, tukitoka tu kijijini nyinyi ni sura ngeni. Unaona?
Ndio.
Lakini sasa hivi tunatembea mashuleni, tunatembea kwenye vijiji, bado tunapeleka baadhi ya misaada katika vijiji, tunashirikiana nao, tunawaita wanakuja kutalii katika hifadhi zetu.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo tayari tunatengeneza PR fulani nzuri kati yetu sisi pamoja na ile jamii inayotuzunguka.
Okay.
Yes.
Tukiachana na nyie kwenda mashuleni, labda ni njia ipi nyingine ambayo mnaitumia ili kuendelea kuwa jirani na jamii?
Zipo njia mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwa karibu na jamii, na mojawapo ni ile hali ya kutoa misaada. Unajua jamii inayotuzunguka wanatusaidia katika uhifadhi.
Okay.
Na sasa je, sisi kama wahifadhi tunarudisha kitu gani kwa jamii? Kwa hiyo tunapoenda vijijini au mashuleni kwa ajili ya kwenda kutoa elimu, tunakutana nao, tunawauliza hapa katika hii shule kuna changamoto hipi?
Ndio. Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunapokuwa tumekutana nao wanatuambia, tunaangalia bajeti yetu kwa sababu dawati la ujirani mwema tuna bajeti ya misaada kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa ile misaada kwa ajili ya kurudisha au kutengeneza uhusiano mzuri kati ya sisi na wao.
Ah, okay, okay.
Kuna baadhi ya misaada ambayo tumeshawahi kutoa, kama hamtajali naweza nikaitamka.
Naam, naam.
Kwa miaka ya karibuni kuanzia mwaka 2009 kupitia hifadhi ya Mpanga Kipengere tumetoa misaada mingi.
Ndio.
Mojawapo ni ujenzi wa wodi ya wazazi wilaya ya Mbarali, ambapo wizara ilitumia zaidi ya milioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi Mbarali.
Okay. Okay.
Lakini kuna ujenzi wa madarasa mawili ya shule ya sekondari Ruduga. Hii ilikuwa ni mwaka 2009, serikali ilitumia milioni 13.
Ndio.
Unaona? Lakini vile vile kulikuwa na ujenzi ya ofisi ya kata ya Wanging'ombe. Nafikiri mnaifahamu Wanging'ombe.
Yeah, of course.
Serikali ilitumia gharama ya shilingi milioni 17. Sijui unanipata hapo?
Tunakupata vizuri.
Mbali na hapo kulikuwa na ujenzi wa uzio, bafu pamoja na jiko katika shule ya walemavu na wasioona Ilembula. Kwa hiyo hapa serikali ilitumia milioni 20.
Ndio.
Lakini hivi karibuni, hii ilikuwa ni mwaka 2016. Hivi karibuni mwaka jana serikali ilitumia jumla ya shilingi 975,000 kwa ajili ya ununuzi wa saruji kwa ukarabati wa shule ya msingi Usalimwani.
Ndio.
Hii iko Makete. Lakini kwa upande wa Makete hiyo hiyo tulitoa simenti mifuko 55 yenye thamani ya shilingi 1,072,500 katika ofisi ya kijiji cha Kimani.
Okay.
Hii yote tunayofanya ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri kati ya sisi na jamii ile inayotuzunguka. Waondoe ile dhana ya kutuona sisi ni wanyama, kumbe sisi ni ndugu yao ambao tunatakiwa tuwe karibu zaidi.
Ndio. Okay.
Hiyo ni moja upande wa misaada. Lakini vile vile tunajitahidi sana katika kutoa elimu ya uhifadhi kwa jamii.
Okay.
Pindi tunapoenda vijijini tunakutana na viongozi wa vijiji, tunakutana na wanakijiji. Kwa hiyo pale tunapokuwa tunazungumza nao tunatengeneza ukaribu na undugu. Unaona? Lakini mbali na hapo tumekuwa tukitatua migogoro mbalimbali kama ya wanyama waharibifu. Nitoe mfano juzi kati kwa mwaka jana mwezi wa 7 kulitokea simba wilaya ya Wanging'ombe.
Ndio. Okay.
Yule simba akaenda mpaka tukaja kumpata Mgololo.
Mgololo Mufindi.
Mgololo Mufindi.
Okay.
Sasa serikali inatuambia kwamba sisi tuliagizwa na serikali kwamba bwana huyu mnyama ametoka hifadhini.
Ndio.
Kinachotakiwa sasa nyinyi wahifadhi, kwa sababu huyu mnyama ni hatari kwa jamii yetu, mnatakiwa kumtafuta aidha awe hai au amekufa, ili asije akadhuru nini wananchi na mali zao.
Okay.
Sasa pale tunapokuwa tunaenda kwa ajili ya kupambana na yule mnyama, tunakutana na wananchi, tunawapa elimu juu ya wanyama waharibifu, tunawafundisha na tunakuwa na ukaribu nao. Unaona? Lakini vile vile huwa tunashiriki katika matamasha. Nafikiri mnakumbuka mwaka jana siku ya Simba Day, El Olama ilikuwa na tamasha hapo uwanjani.
Ndio.
Sisi kama Mpanga Kipengere tulishiriki.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine tayari tumeshawafikia ile jamii. Mbali na hapo, hifadhi zetu zinatoa ajira za muda mrefu na ajira za muda mfupi. Kwenye ile jamii inayozunguka hifadhi ya Mpanga Kipengere, wapo watumishi wa muda mfupi ambao wameajiriwa na ile hifadhi na wanatoka kwenye vijiji hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kijiji inaona umuhimu wa hifadhi ya Mpanga Kipengere inapotoa ajira kwa nini? Kwa hawa waajiriwa ambao sio ile ni permanent employee.
Okay.
Ni wale wa muda mfupi mfupi. Kwa hiyo hata unapoenda kijijini ukizungumza na wananchi wanajua matunda wanayoyapata kutokana na hiyo hifadhi. Lakini vile vile tunaruhusu Tunasema ufugaji wa nyuki katika mazingira yetu yale.
Ndio.
Kwa hiyo wanachaguliwa vikundi kutoka kwenye vile vijiji, wanakuja tunawapa sheria zetu kwamba mnatakiwa mfanye 1, 2, 3. Kwa hiyo wanapokuja pale tayari ukienda kijijini kule wanasema hawa wahifadhi ni watu wema kwetu kwa sababu wanatoa ajira kupitia ufugaji wa nini? Wa nyuki. Na nyuki anatengeneza asali. Asali ukiuza unapata pesa. Tayari yule mwananchi au kile kikundi watakuwa wameshajipatia kipato.
Okay.
Kuna faida za kuwa na ujirani mwema na elimu mnaitoa kwenye mashule na vijiji pia, na wao wanaona faida hizo kupitia miradi ambayo mnairejesha, labda kama hizo shule ama odi hizo ambazo zimejengwa. Lakini kuna kuwa na changamoto ambazo zinatokea. Kwa mfano, juzi kati Tabora, mamlaka ya uhifadhi wa barabara walikuwa wamesema kwamba wamekataza watu wasilime kando kando ya barabara, si ndio? Na watu wakalima, na wao wakaenda kuamua kwamba solution pekee ambayo kwa sasa ni ya muhimu ni kukata yale mahindi ambayo wananchi walikuwa wameyalima. Sisi tunadili vipi na hizi changamoto hasa huku kwenye mipaka? Kwa sababu najua kwenye moja kati ya elimu ambayo inatolewa katika kuhusiana na ujirani ni kwamba hairuhusiwi kuharibu hifadhi, na sisi haturuhusiwi kuja kuharibu mazao yenu yanayotokana na vitu ambavyo tunaifanya ndani ya hifadhi.
Ndio.
Tuna solve vipi haya matatizo?
Asante. Ni swali zuri sana hili na ni swali ambalo mara nyingi tumekutana na changamoto hii. Labda naomba nitolee ufafanuzi kama ifuatavyo.
Okay.
Unajua pale ambapo hifadhi inakuwa imeanzishwa, haianzishwi tu hivi hivi. Inakuwa na lengo maalum ya kuanzisha kwa hifadhi hiyo. Labda nitoe mfano kwa hifadhi ya Mpanga Kipengere. Hii ni hifadhi ambayo ilianzishwa rasmi kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Sawa?
Okay.
Sasa pale ambapo mwananchi anaingia hifadhini kwenda kulima, cha kwanza atakuwa ameenda kinyume na nini? Na sheria. Na sheria ambayo sisi inatusaidia kwa ajili ya kupambana na sheria inayotusaidia kwa ajili ya uhifadhi ni sheria namba 5 ya mwaka 2009, ambayo ndio sheria mama inayolinda hifadhi zote ya mapori ya akiba Tanzania.
Okay.
Sasa hifadhi yoyote inapoanzishwa inakuwa imeanzishwa kisheria. Na ndio maana hiyo sheria tumefanyaje? Tumepewa. Sasa sisi sio wanyama, kwa sababu katika hifadhi zetu kuna migogoro ambayo ipo, na hii migogoro tutaisolve vipi? Labda nitoe mfano, mwaka juzi 2020 kama sijakosea, Mheshimiwa Rais alituma baraza la waziri 8, kamati ya waziri 8. Ile kamati ilizunguka hifadhi zote kwa ajili ya kutatua ile migogoro. Na hata ilipofika katika hifadhi ya pori la akiba Mpanga Kipengere, ilitembelea mazingira yale na kuona changamoto ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo baada ya pale watu walienda mikoani, mkoani wakaja wilayani, wilayani wakaja vijijini, nikimaanisha kwenye ile jamii, wakachukua watu wakazunguka kwenye hifadhi ile sehemu ambayo ina mgogoro.
Ndio.
Ikiwa na timu ya maafisa ardhi, maafisa wa wanyamapori pamoja na wananchi pia wao walishirikishwa. Kwa hiyo wakazunguka wakaangalia ule mpaka jinsi ulivyo. Sehemu ambayo serikali iliona kwamba ina umuhimu mkubwa kwenye uhifadhi ilibaki kuwa sehemu ya hifadhi. Lakini ile sehemu ambayo serikali iliona hii sehemu hata tukiitoa haina umuhimu sana kwenye hifadhi, iliweza kuitoa. Nitolee mfano kwa wilaya ya Mbarali kuna sehemu moja panaitwa Igomero. Igomero ni sehemu ya irrigation scheme ambao ni kilimo cha umwagiliaji. Mpaka wetu ulikuwa unapita katikati ya lile shamba. Lakini timu ile ilipokuja na maafisa ardhi walipokuja wakaangalia lile eneo wakasema, kutokana na hili eneo ni muhimu kwa wananchi. Kwa hiyo wakaamua kulitoa nje libaki kwa ajili ya nini? Ya wananchi. Sio hiyo tu, kuna maeneo mengi ambayo serikali imeiwaachia wananchi kwa ajili ya kuendelea na nini? Na masuala ya kilimo. Lakini sasa wananchi wanapaswa kujua kwamba vigingi vilivyowekwa hifadhini, kuna mipaka mipya baada ya ile timu kupita, kuna mipaka mipya ambayo imewekwa tofauti na ile mipaka ya zamani baada ya urekebishwaji.
Ndio.
Unaona? Sasa kama imerekebishwa, manake timu ya hifadhi ya Mpanga Kipengere imepeleka watu wanaoweka vigingi na kufyeka ule mpaka. Niwaombe tu wananchi watambue kwamba hii mipaka iliyowekwa imewekwa kisheria, na sisi jukumu letu ni kuitunza hii hifadhi kwa ajili ya Vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kutunza hizi hifadhi zetu. Dhana ya ujirani mwema imekuwa ni chachu kubwa sana ya kuhifadhi hifadhi yetu, yani ya kusababisha uhifadhi ukue katika hifadhi yetu.
Ndio. Okay.
Kwanza uelewa mkubwa umeongezeka kwa jamii. Yaani ile dhana ya kutuchukulia sisi ni wanyama imeondoka.
Okay.
Tayari sasa hivi wanajua kwamba sisi ni majirani yao, na inapotokea tatizo lolote hata kwenye vijiji tunashiriki. Kwa hiyo uelewa umeongezeka na wananchi wamehamasika sana na suala la utalii.
Okay.
Kama mnavyojua El Olama, nyinyi ni wadau wakubwa wa Mpanga Kipengere.
Na ndo wadau wa kwanza kabisa bana.
Na ndio wadau wa kwanza. Ndio redio ya kwanza kabisa kuitangaza Mpanga Kipengere pamoja na ya.
Izingatiwe kabisa hiyo.
Kwa hiyo watalii wengi wanaongezeka kutoka Mbeya, kutoka Makambako na vile vijiji vya jirani.
Okay.
Kila mara wanakuja kutalii. Wanaenda kwenye maporomoko, wanaenda kwenye bwawa la mapenzi, kwenye ule mti wa Kamrudishe.
Okay. Kamrudishe.
Kwa hiyo wanakuja mara kwa mara. Kwa hiyo hapo tunaona jinsi ambavyo tunajitahidi kuwahamasisha, ule uelewa unaongezeka, wanahamasika na utalii unakuwa. Lakini vile vile ujangili umepungua kwa kiasi kikubwa mno mno.
Okay.
Kwa mfano tayari tumeshapeleka mifuko 50 katika kijiji cha Usalimwani.
Okay.
Manake wale washajua umuhimu wa uhifadhi. Kwa hiyo pindi wanapoona kuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni cha tofauti, wao wanakuwa ni maambasada wakubwa kutupa taarifa na sisi tunaenda kumkamata yule mtu.
Okay.
Ndio.
Na ningependa kufahamu ili jambo limefanikiwa kwa kiasi gani tangu mmeanza kuwa jirani na jamii, ni kiasi gani mmeweza kufanikiwa mpaka sasa hivi?
Naweza nikasema ni kwa 95%.
Okay. How?
Kwa 95% kwa sababu toka tumeanza kuwa jirani na jamii, kama nilivyokuambia, watalii wameongezeka, unaona hifadhi wanyama wanazidi kuongezeka kwa sababu ujangili hamna, ujangili umepungua, tunaona uelewa umeongezeka kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunajisikia fahari sana pale ambapo tunakuwa karibu na jamii na wao jamii wanatusaidia katika masuala ya uhifadhi.
Okay. Kwa mipaka iko salama sasa hivi.
Kwa kiasi kikubwa mipaka iko salama, lakini kwa baadhi ya maeneo ambayo bado ina changamoto, tuliwaambia wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida, lakini hawaruhusiwi kuanzisha kitu kingine kipya.
Ndio. Okay. Kwa mfano kama?
Kwa mfano katika eneo lako unataka kulima, labda let's say ulikuwa na eka 2 za kulima shamba la mahindi, ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa unaona bajeti yako inakuruhusu kulima eka 5. Maana yake unatakiwa ukate tena miti ya eka 3 zingine.
Okay.
Hicho kitu hatukiruhusu. Kama ulikuwa unalima eka 1, endelea kulima ile eka 1 yako mpaka pale taratibu zingine za kisheria zitakapokuwa zimefuata.
Tolewa.
Okay.
Lakini vile vile hatuwaruhusu wao kupeleka mifugo hifadhini, hatuwaruhusu wao kuchoma mkaa katika hilo eneo.
Ndio.
Yes.
Sawa. Tupite na maswali ya wasikilizaji.
Before. Okay, ni taratibu zipi ambazo jirani sasa wa hifadhi anatakiwa kuweza kuzifuata ili awe jirani mwema?
Kitu cha kwanza, ile jamii inatakiwa kutusaidia katika uhifadhi.
Okay.
Yaani hawe chachu ya sisi kufanya ule uhifadhi. Lakini kitu cha pili, yeye anatakiwa hawe ambassador wa kuja kutalii hifadhini. Si ndio?
Okay.
Lakini vile vile huyu mwananchi ili awe karibu na sisi, anatakiwa yeye ahakikishe anafuata taratibu na sheria ambazo hifadhi zinahitaji.
Okay.
Kama umeambiwa usiingie hifadhini pasipokuwa na kibali, basi fuata ule utaratibu. Ukifuata zile sheria zetu, moja kwa moja wewe utakuwa jirani na sisi.
Okay.
Labda nijaribu kufafanua hili. Unajua kila kitu kimewekwa katika sheria. Kuna procedure za kufuata pale ambapo unakuta umemkuta mtu hifadhini. Kwa mfano, mimi nimemkuta bwana A akiwa hifadhini.
Ndio.
Ndio. Ninapomkuta lazima nimuombe, nimwambie. Sasa hapo simuombi, namwambia bwana uko chini ya ulinzi.
Ndio.
Ndio. Ukiwa chini ya ulinzi nitakuuliza, bwana umeingia hifadhini, naomba kibali kinachokuruhusu wewe kuingia hifadhini.
Kama ataniambia ninacho, nitakikagua ni kibali sahihi.
Eh. Mm.
Ndio.
Kama ni kibali sahihi ataendelea na majukumu yake, yawezekana huyo ni mtalii.
Mm.
Lakini kama hana kibali, maana yake mimi nitaanza process za kumwaresti.
Mm. Ndio. Mm.
Sawa?
Mm.
Nitamkagua, nitamwambia bwana uko chini ya ulinzi, nitamkagua, nitaangalia vitu gani
Mm.
Anavyo.
alivyonavyo.
Mm.
Nitahojiana naye, anatokea wapi, ni mkazi wa wapi, anakuja kufanya nini, shughuli gani iliyomleta.
Ndio.
Unaona? Baada ya hapo mimi kama askari nitatoa taarifa kwa kamanda wangu wa hifadhi.
Ndio.
Ndio.
Nitamwelekeza bwana, nimemkamata mtu A sehemu fulani na amefanya kosa la kuingia hifadhini pasipokuwa na kibali.
Mm. Mm. Mm.
Aidha akiwa na panga nitamwambia ameingia na silaha hifadhini.
Mm.
Kwa hiyo yeye atanipa amri kwamba bwana, huyo mtu mpeleke kituo cha polisi iliyoko karibu yangu.
Okay. Mm.
Nikimfikisha pale nitamwacha pale kwa hatua zingine za kisheria.
Okay.
Kwa maana hiyo hairuhusiwi mateke sijui chini. Nimesema hivi.
Hiyo labda niweke hii clear, sheria imeweka wazi kwamba pale ambapo mimi na kuaresti lakini wewe ukaamua kutumia nguvu, mimi nakwambia chini ya ulinzi, wewe
Mm. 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 Mm.
Hutaki.
unataka kupambana na mimi, sheria imeniruhusu kutumia nguvu ya kadri.
Mm. Ah, okay.
Hapo nimeelewa.
Ndio.
Ah.